Naitwa Mr. Robert Makokha Wangokho. Mimi ni rais wa Bunge la Mwananchi kutoka kaunti ya Nakuru na mbunge mtarajiwa jimbo la Nakuru Town West Constituency come the year 2027. Karibu sana Nakuru, Mheshimiwa Rigathi Gachagua Geoffrey. Hii Nakuru City hakuna mwenye alikuja nayo, ama niseme hii Nakuru City sio ya mama ya mtu, na kama mnataka tukosaniane heshima, basi mwanze kubagua watu ambao wanakuja Nakuru County. Hata sisi ni viongozi bwana, mnatuambia nini? Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni kama viongozi wengine wale. Rigathi Gachagua ni kama Mheshimiwa William Ruto. Rigathi Gachagua ni kama Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Rigathi Gachagua ni kama Kalonzo Musyoka, ni kama Eugene, ni kama Natembeya, ni kama Robert Makokha Wangokho, ni kama Susan Kihika. Sasa nyinyi wale ambao mnatumia mamlaka ati kumblock Mheshimiwa Rigathi Gachagua vile anapanga kututembelea Nakuru, sisi watu wa one term, aweze kuhutubia watu wake, supporters wa DCP, supporters wa United Opposition tarehe 26 Februari, mutashangaa sana. Na mimi nianze na wewe mama yetu, Mama Susan Kihika. As the boss of the county, you must be informed that this county of great opportunities is for all the people. Kama wewe uko na beef personal na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, square it out without involving the supporters of him. Wewe tunaweka posters hapa, unakuja unang'oa poster mama. Tumeweka poster hapa, kunaitwa aje hapa? Hapa Annex Nakuru, opposite kwa War Memorial Hospital. Umekuja umeng'oa poster nini billboard za Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Surely. Ni nini inawasumbua? Mbona mmeingiza maji mingi kwa matumbo zenu? If the kitchen is too hot, why don't you just quietly come out of that kitchen? Kwa sababu Mheshimiwa Rigathi Gachagua licha ya kwamba kulikuwa na bahati mbaya akakuwa impeached, sisi bado tunampenda kama mtetezi wa Wakenya. Hiyo ujinga yenye mmekuwa mnapiga Rigathi Gachagua teargas akienda kanisani, my friend, hapa Nakuru mtatupiga sisi. Sisi tutajitokeza in large numbers kumprotect huyo mzee wetu. Kama kuna yeyote ambaye atathubutu kujitokeza ati anatumia vijana wetu vibaya, tayari tushakutana na vijana wenye walireform mitaa ya Nakuru East na West, na hao vijana wetu ambao hawana ubaya siku hizi ndio watatusaidia kutupea security, na vijana wengine ambao ni Wakenya tu wanampenda Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kwa hivyo vile mnajipanga ati mnalipa hao vijana, mjua wanakuja wakituambia mnawalipa na hakuna kitu ambacho watafanyia Mheshimiwa Rigathi Gachagua vibaya. Mpaka naona mama kama mama Tabitha Kathambi wa Njoro constituency anaongea vibaya, anaongea uchafu. Kathambi, wewe ukisema ati hautaki ati chama ya mafi, ati hutaki ati chama ya masikio, wewe unatumia lugha chafu, na wewe ni mama ambaye tuna expect kuwe na a lot of dignity in the society. Are you really trying to portray a good or a bad example to the young generation of our girls who will want to become what you are today? Let Rigathi Gachagua come here. If this man is from your community and you hate him, know that those of us who don't come from the same community with him, we love him and we are ready to welcome here, to campaign here, to worship here. We shall be going with him in the church so that we pass across the message to all Kenyans who are suffering courtesy of this poor government led by His Excellency William Samoei Ruto. Nyinyi Ruto anakuja anashuka hapa kwa uwanja, Ruto anakuja mnamleta CBD ati halafu United Opposition wakuje ati mwapige teargas. Hiyo haiwezekani bwana. Rigathi Gachagua atakuja na tutamlinda kwa hali na mali. Eugene Wamalwa atakuja na tutamlinda. Kalonzo Musyoka ambaye ni rais wetu mtarajiwa ya United Opposition flag bearer atakuja bila kupingwa na mtu yoyote. Wewe Mama Susan Kihika na familia yako, fanya kazi yako ya county.
Rekebisha mazingira mabaya wa mama kujifungua, wacha siasa duni. Pigana na mauaji mtaani, wacha siasa ya kuzuia Rigathi Gachagua mwenye amekuja siku moja au mbili. Wacha bifu mama yetu, fanyia watu wa Nakuru kazi. Tuonyeshe Brian Odhiambo ako wapi, ndio anze kupigana na Rigathi Gachagua. Tuonyeshe nani alipewa 50 milioni tenda ya PGH Hospital, ndiposa waanze kupigana na Rigathi Gachagua. Alafu tuonyeshe askari wako walikuwa wapi wakati mwalimu wa Harambee Khalsa, Amini watchman wa Harambee Khalsa anauawa kama kuku mpaka kichwa inaweka kwa loka. We want you to address the serious issues that are affecting the people of Nakuru County. Stop cheap politics na kupeana conditions. Ati kama wanakuja ati kusalimia watu ati sawa, ati lakini kama hiyo ni yenu. Wacha sisi wenyewe tutajua cha kusema, wacha kutuambia conditions ati kama watasema hivi, kama nani anapangianga William Ruto akikuja hapa. So sisi kama viongozi wachanga na wazee ambao tuko United Opposition, wenye tunaamini mwananchi wa chini ameumizwa, tuko tayari kumkaribisha Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Tarehe ngapi? Tarehe 26 mwezi wa pili huu mwaka huu. Vijana wote wa Bunge la Mwananchi, vijana wote wako jobless, vijana wote mko kazi na mnaona mtatokea hiyo Saturday. Karibuni sana. Msafara tutaanzia kule Barnabas tukikuja Nakuru CBD, sababu tunaamini Nakuru CBD sio ya mama ya mtu. Nakuru CBD ni ya sisi wote kama wakazi wa hii kaunti ya Nakuru. So Susan Kihika, be informed that power comes and go. Today you are the governor, tomorrow you will be under somebody. There is time to lead and there is time to be led. Therefore, while you have been given an opportunity to lead, kindly lead with a lot of dignity. Stop cheap threats. Stop mentioning the name of a person whom you don't agree with him. Wewe unamchukia Rigathi Gachagua kwa sababu mzee wako anafanya biashara na Ruto State House. Bure, najua tu siasa hakuna permanent enmity. Kesho tu tunaweza kukuona bado uko kambi ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua. There was a time we had Uhuru Kenyatta and his party was too powerful when he was the president. Today Jubilee is down. And that's why I'm telling you that politics is seasonal. There is a season you thrive. There is also a season you go down. So respect people while you are on the throne. Thank you so much.